Shambani. Hapo imekata. Haya, hapa tunashuka shambani sasa. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja, kati ya upuuzi mkubwa ambao umewahi kufanya, badala ya kuja kununua shamba ufanye uwekezaji utakaokupa baada ya miaka 3 milioni 12 kwa mwezi, wewe kazi yako unahonga demu laki 200, unakaona kahela kadogo eh? Kama mimi manzi yangu alikuja juzi, tukaenda kulala hotelini pale 30,000. Tukakaa kama siku 3, ila chakula sasa cha pale eh? Ah, kudadeki. Yaani siku natoka pale tuliingia, ilikuwa ni weekend Ijumaa tukatoka Jumatatu wakati anarudi kazini saa 12. So bwana, ile napiga hesabu gharama tulizotumia pale hotelini ni kama 400,000 hivi. 400,000 tayari inatosha kabisa kuja kuchukua heka huku. Njoo uchukue heka, njoo ufanye uwekezaji, wacha upuuzi. Sasa hela kama ile pale inaniuma, maana nilikuwa sijui kama mashamba naweza pata namna hii eh? Nikapata na hati ya shamba. Sasa wewe endelea tu hmm? Baby, naomba hela ya kusuka 30,000 na misuko siku hizi imepanda gharama. Kama mimi hamna kitu oh, mapesa hamna kitu mimi sasa hivi mwanangu kinanigharimu kama mtoto kusuka mwanangu. Hivi demu wako anasukia shinga? Ah, umeona? Umeona? Demu wa mshikaji anasuka kwa shilingi 20,000. Demu wangu leo hivyo hivyo 30,000, 25,000. Siku sasa za sikukuu kuna deki. Mtoto anataka zaidi ya laki. Hmm? Taka msuko wa laki na nusu, sijui aweke rasta zizungukeje. Hajara hajaenda vacation. Eh? Yaani hela ya kuendea Pasaka, Pasaka na Idi, eh? Hiyo hela unakuja unachukua heka nzima. Hivi tunapoongelea heka unaelewa maana ya heka? Ni miguu kama hivi pa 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 mpaka ifike 70. Eh? Ehe, hivi ni huku ni huku. Hmm? Waoneshe ile view. Inaonekana? Panaonekana? Eh? Tata ni huku chini sio? Ni huku. Njoo kwa hapa uchukue yule mlima wa pale. Ule. Watu walivyolima. Hmm. Ushindwe wewe mwenyewe tata. Hmm.